Mzee Sha, Mzee Sha na mkwala wote. Kumbe Mzee Sha bwana ni mdhaifu kwa profesa. Sasa ni kwa nini profesa alijua kabisa kwamba ana uwezo wa kumdhibiti huyu mzee? Kwa nini hakuweza kuonyesha hizi nguvu zamani kabisa, yani mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika? Kwa sababu kama jinsi ambavyo tumeweza kuona hapo moja kwa moja ni kwamba huyu mzee hana nguvu zozote za kuweza kumdhibiti Mr. Profesa. Sasa profesa pia ameshindwa kumuua huyu mzee kutokana na kwamba kuna adhana, ile ibada ya kuwaita Waislamu kwa ajili ya kuswali. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kuna kitu hapa ninataka nikuulize, ni kwamba kitu ambacho profesa amekifanya ni kitu freshi ama ni kitu ambacho kiko sahihi ama ni kitu ambacho sio sahihi? Kwa sababu tunafahamu moja kwa moja amemwacha huyo mzee, mzee ametoroka mara baada ya ibada ya kuwaita Waislamu wakaswali kuweza kusikika pale, ila acha nicheke kwanza. Huyu mzee hapana, we hata ingekuwa ni mimi lazima ningekimbia, maana sio kwa ule moto wa profesa. Lakini pia kuna kitu ambacho nimeweza kugundua hapa na wewe utakuwa umekigundua pia, ni kwamba binti ambaye wanamuita Zoya anafahamu kabisa mchezo mzima ambao profesa amemfanyia huyu mzee. Sasa kuna kitu ambacho binti Zoya anakosea hapa, ni kwamba anamkashifu mzee ya kwamba au amepigwa, na ni kweli tunafahamu amepigwa. Sasa moja kwa moja ni kwamba mzee hapa atakuja kugundua kabisa kwamba binti sio binadamu wa kawaida, kwa sababu amegunduaje kwamba yeye ameweza kupewa kichapo na profesa, hali ya kwamba binti hakuwa around kule. Sasa moja kwa moja pia kuna kitu ambacho Zoya anatakiwa kuwa makini nacho, kwa sababu kwa sasa huyu mzee ana hasira sana kutokana na kwamba ameaibishwa na profesa. Sasa binti anaongea maneno ya kejeli, maneno ya kumkashifu huyu mzee, ni kwamba huyu mzee anaweza kakasirika akahamisha kichapo kwa nani? Kwa binti ambaye wanamuita Zoya, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zoya hana nguvu za kuweza kumdhibiti huyu mzee, lakini imekuwa ni kama chanzo cha watu wengine kuweza kumdharau huyu mzee kutokana na kipigo alichokipata kutoka kwa profesa. Sasa hii ni faida pia kwa watu wengine, kwa sababu tunajua Panjuan alikuwa ameshaanza kutetemeka. Yani kifupi ni kwamba alikuwa na hofu kubwa kwamba yule mzee anaweza akamwangamiza muda si mrefu. Sasa ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapa? Ni kwamba Panjuan mara baada ya kugundua kwamba profesa amemzidi nguvu yule mzee, ni kwamba moja kwa moja tayari atakuwa na confidence, hivyo hataweza kumuogopa kabisa yule mzee. Sasa hii ni hasara kubwa sana kwa mzee, kwa sababu mzee atapoteza nguvu kwa vijana wake. Yani kifupi ni kwamba wale vijana wake hawatamheshimu tena kutokana na kwamba ameweza kupewa kichapo kikali na profesa. Lakini pia kuna kitu ambacho tunatakiwa tukichambue hapa, na ni kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ndugu mpenzi mtazamaji. Kwanza kabisa, je, Zoya atakubali kuolewa na mwamba ambaye wanamuita Pasali? Lakini kwenye mazungumzo yao ni kwamba Zoya amemkatalia kabisa, kwa sababu Zoya anaamini huyu Pasali mwanamke wake bado anampenda. Yani kifupi ni kwamba Zoya anaamini kwamba binti ambaye wanamuita Hanifa ndiye mwanamke sahihi kabisa ambaye alipangwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwa na Mr. Pasali. Sasa ni kitu gani ambacho kitatokea kwenye maisha ya hawa watu? Sasa hivi Mr. Pasali anamtaka binti ambaye wanamuita Zoya. Zoya amemtolea nje. Haya ndo mapenzi bwana. Lakini hivi jinsi ambavyo binti Zoya anaongea, umeelewa kitu hapo? Yani umeelewa kitu gani ambacho kimekuja kwenye akili yako? Ni kwamba Zoya anampenda fulani hivi Mr. Pasali, lakini ukijaribu kuangalia anajaribu kuficha hisia zake kwa Mr. Pasali, lakini ni kama anamuelewa. Na ukijaribu kukumbuka kwenye maongezi yake kipindi ambapo alikuwa anaongea na binti ambaye wanamuita Jazila, pindi ambapo babu aliomba aweze kuolewa na Mr. Pasali, ni kwamba binti alikuwa anaongea kwa kujikunja kunja fulani hivi, kuonekana kwamba amegoma lakini hajapenda. Yani anaamini kwamba akizaa watoto au watoto watakuja kuwa chakula cha huyu mchawi. Haya yote 9 8. Sasa huyu mzee bwana, haki ya Mungu, hapana. Yani mkwala wote, mbwembwe nyingi, maneno mengi, kumbe hamna kitu, hana lolote. Yani kifupi ni kwamba huyu mzee ni sawa na chai tu kwa profesa, yani ananywewa na mandazi. Lakini pia kama ulijaribu kuiangalia sura ya profesa, profesa alikuwa na hasira kali sana na haijawahi kutokea huko nyuma katika episodi zote. Yani kifupi ni kwamba alikuwa amedhamiria kuua kabisa, yani alitaka kuua huyu mzee. Ni vile tu profesa anaheshimu sana dini ya Kiislamu, aliheshimu sana adhana.
Sasa hapa kuna kitu ambacho ninataka tuweze kujulishana, yani tuweze kuongea. Unafikiri kwamba kitu ambacho profesa alikifanya kuweza kumwacha huyu mzee, kuacha kumuua kutokana na kwamba alisikia ile ibada ya adhana ya kuwaita Waislamu kwa ajili ya kwenda kuswali, unafikiri kwamba alifanya kitu sahihi kabisa? Mimi nafikiri kwamba amefanya kosa kubwa, kwa sababu hata kama alikuwa anaua, alikuwa anamuua shetani moja kwa moja. Hata Mwenyezi Mungu anapenda hiki kitu, yani Allah angependa kuona profesa anaua huyu mtu, kwa sababu huyu mtu ni mtu mbaya. Hata Mwenyezi Mungu anapenda kuona watu wabaya wanateketezwa, kwa sababu ndicho kitu ambacho wanakistahili. Hivyo basi mimi ninaona kabisa profesa alifanya kosa kabisa kuweza kumwacha huyu mzee, kwa sababu pia amempa muda mrefu wa kuweza kujipanga. Yani hiki ni kitu ambacho amekosea huyu mzee. Huenda tayari amejua kabisa kwamba profesa ni mtu mwenye nguvu kuliko yeye, hivyo atafanya kitu kuweza kujiongezea nguvu. Sasa hili ni kosa kubwa ambalo profesa ameweza kulifanya. Lakini pia moja kati ya kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba binti ambaye anaitwa Jazila kwa sasa anakwenda kuingia kwenye mitego ya Ochu. Tunafahamu kabisa Ochu ameplani na mbuzi kuweza kumnusa Jazila. Sasa Jazila kiherehere chake kujifanya kwamba yeye ni Kajoli wa Sharukani, kujifanya kwamba anapenda na kwenda kuingia kwenye matatizo bila kufahamu, na ameshapewa onyo kabisa na binti ambaye wanamuita Zoya. Sasa akiapuzia yale maneno ambayo aliambiwa na Zoya, atakwenda kuliwa muda si mrefu. Yani kiufupi ni kwamba kitamlamba. Sasa ni kitu gani ambacho Zoya atafanya ili aweze kumsaidia hapa? Yani kiufupi ni kwamba anatakiwa kumsaidia binti ambaye wanamuita Jazila, kwa sababu tunafahamu kwamba girls who are madly in love they can do everything, na hawawezi kumsikiliza mtu yoyote yule pindi ambapo wanakuwa wamefollow kwenye mapenzi. Na tunafahamu kabisa mwanamke akipenda anapenda asilimia zote, sio asilimia 60 wala 20, anapenda asilimia 100, hamwachii hata zero mtu ambaye amempenda. Sasa hiki ni kitu ambacho binti anatakiwa kuwa makini, lakini yote hayo tuachane nayo. Kubwa kuliko ni huyu binti ambaye wanamuita Zoya ametongozwa na mwamba bwana Pasali, lakini ameweza kumgomea moja kwa moja. Amemwambia kitu ambacho hata sisi tulishangazwa, ni kwamba Mr. Pasali hajui kabisa familia yake ni wachawi.